Démocratique du Congo, province du Sud Kivu. Coordination provinciale des cadres politiques des volontaires pour la défense de la patrie WAZALENDO au sud du Sud Kivu, CVDP, Sentinelle de la RDC. Discours d'éclaircissement à la communauté. Chers membres de la communauté, frères et sœurs patriotes, je prends la parole aujourd'hui pour lever toute confusion et éviter toute interprétation erronée concernant la sanction prise à l'encontre du général OLIVIER GASITA. Nous tenons à préciser de manière claire que cette position prise est strictement individuelle. Elle ne vise ni son ethnie, ni sa région, ni sa communauté d'origine. Nous ne combattons pas une population, nous dénonçons une trahison. Le général OLIVIER GASITA est soupçonné d'avoir trahi la nation en collaborant avec les ennemis de la République, notamment en livrant les villes de Goma et Bukavu aux mains des rebelles, en facilitant l'infiltration ou la progression du M23 bar AFC. Face à cela, notre résistance ne pouvait rester silencieuse. Cependant, nous appelons toute la communauté à garder le calme et à éviter les amalgames et à comprendre que cette sanction est ciblée, fondée sur des faits et non sur l'identité de l'individu. La lutte que nous menons est patriotique, pas communautaire. Nous restons ouverts à tous ceux qui aiment le Congo, quelle que soit leur origine. La trahison est personnelle, la résistance est nationale. Merci de votre compréhension. Vive l'unité, vive les combattants résistants WAZALENDO, vive l'armée loyaliste FARDC, vive la RDC unie et indivisible.
Bon, wala unapenda tujitambulishe.
Hatujambo. Mimi ni Panga Mastaki John, porte-parole adjoint wa CVDP, c'est-à-dire Coordination des volontaires pour la défense de la patrie.
Na tuseme mnatoka kusoma kibarua kenu kwa kumshutumu Jenerali GASITA OLIVIER, na mnataka nini kwa ufupi?
Tumesoma hiki kibarua ni kwa ajili ya kufahamisha ulimwengu mzima na kuwatoa katika confusion ambayo walikuwa nayo. Sisi hatukushutumu communauté yoyote, hapana, ila tulimshutumu General OLIVIER GASITA kwa kuweza kutrahir nchi yetu, sababu ni yeye muhusika kabisa aliye sababisha mji wa Goma na mji wa Bukavu kushikwa na warebeli.
Na ni kwa nini msifati njia halisi? Kwa sababu siku ine sasa Uvira kuna kazi, watu wanakufa na njaa tuseme na mebo. Na kwa nini hamkufuata? Kwa sababu wazalendo, kwa nini hamkufuata njia halisi halali ili mumanifeste tuseme mécontentement yenu kwa yeye jenerali halisi?
Sisi tumefuata njia halisi, hatukufanya vurugu yoyote. Hii ni njia mojawapo kabisa tumeona ni halali ili kwamba aweze kutuondolea huyu General OLIVIER GASITA.
Na mnamshutumu nini General GASITA?
Tunamshutumu kwa kuweza kutrahir nchi yetu, sababu ni yeye alikuwa akiongoza operation na ujasusi wa nchi, lakini kwa mshangao mji wa Goma na Bukavu umetekwa na maadui pasipo mapigano yoyote. Tunamshutumu kuwa ni yeye alisababisha hiyo miji miwili kushikwa, na kuonekana kwake hapa ni kusababisha mji wa Uvira kushikwa na maadui pia.
Alipokuwa Kindu, General GASITA mwezi wa 8 ameitwa Kinshasa baada ya tetesi tetesi kwamba GASITA ni muovu, GASITA ni muovu. Kinshasa haijamuweka gerezani, ikamrejesha ikamtuma huku. Na jana hii hapa mmetoka kuzungumza msemaji wa jeshi kwamba GASITA ni hodari sana, ni mpambanaji mzuri, anatakiwa kulindwa. Wasemaji?
Unajua, Kinshasa walioko hawafahamu kinachotembea kwa ngazi za chini, ama hawafahamu wanajeshi wote, na katika wanajeshi muko wale ambao wako wa infiltre ambao wanafanya mambo yao tofauti na Kinshasa. Ndio kwa maana sisi ambao tuko kwa ngazi za chini tunachunguza na tuna dénicher wale ambao wanakuwa na nia mbaya Kwa ajili ya Kongo yetu, na ndio kwa maana tuna dénoncer mbele ya wakati.
Ujumbe gani wa mwisho sasa kwa Wakongomani?
Ujumbe wa mwisho kwa Wakongomani wote ni kuambia wabaki kimya, wavaquer kuma activités zao. Sisi lengo letu ni watuondolee huyu General OLIVIER GASITA hapa mjini Uvira.
Tuambie majina, unaitwa?
Majina ni Mpanga Mastaki John.
Watu wavaquer kuma activités zao, labda ni kusema kesho watu wafanye kazi kama ipasavyo.
Sisi hatuyasema kwamba kesho watu warudie ku makazi zao, hapana. Tunasema kwamba hata huko kwenye wako huko nyumbani watu wanafanya vile kazi vidogo vidogo hadi pale General GASITA ataondoka.
Kwa majina?
Majina ni Panga Mastaki John.